Talk to all the fans who supported you guys during Limpopo.
Ya mashabiki wetu wale mlikuwa tangu kitambo na bado mnatufuatilia, mimi mwenyewe binafsi nasema asanteni sana, asanteni sana kwa kufuatilia nyimbo zetu na kuendelea kutusupport, japokuwa wengine mlipotea, pengine ni tunakuanga hatuna fursa kama hii ya kuongea na nyinyi, but otherwise bado tuko.
Kuzungumza.
Mimi naweza sema hivi, Limpopo bado ziko, Limpopo iko.
Yeah. Yeah.
Kama mtu hayupo Limpopo International, ako Super Limpopo ama ako Extra Limpopo, na hao wote ni watu wa moja, hao wote ni watu wa moja, kwa sababu unasikia story ingine ya Wenge, kuna Wenge El Pari,
Yeah. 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 Wow. Yeah.
kuna Wenge Tonya Tonya, kuna Wenge ya Blaise Bula.
Uh-huh. Muzika, Wenge muzika. Uh-huh.
Hawa jamaa wanakutananga tu tena wanacheza tu mahali pamoja kukiwa na event.
Yeah.
Na hata unaweza kuta Tonya Tonya ako na show na Wenge huyu mwingine Blaise Bula hana show.
Yes. Anakuja.
Wanamuziki ni wale wale tu, mnacheza pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo mashabiki wetu mzidi kutuhimiza sisi tukue na cooperation zaidi kuliko competition. Kuna competition zingine hata hazina maana.
Yeah.
Watu wanataka kucompete mahali hata competition haifai.
Competition haiko. Yeah.
Tutie tu ile cooperation.
Yeah.
Hata kama mtu akisikia oh, sijui Sunday yeye ni Extra Limpopo, sijui Milifeda ni Super Limpopo, hawa watu wote ni Limpopo International.
Yeah. Wow.
Kwa sababu mimi saa hii Mili kama nitakuwa nimeshika mahali performance imeshika iko mzuri, definitely atakuja tu, tutafanya job naye.
Yes. Yeah. Utamtu. Yes, yes.
Mimi pia kama Mili atakuwa ameshika mahali line yake imeshikana vizuri inaendelea, mimi niko tu hapo, tutafanya job na tutafanya tu kazi na yeye.
Yeah. Naye. Yeah.
Sasa kwa hivyo washabiki wetu mtuhimize pia kucooperate, mtuweke pamoja kama vile Simi Kenya wanafanya namna hii, natuweka pamoja.
Yeah. Asante sana.
Hii mwezi huu tu wa tatu tunataka kufanya show kubwa pale mzuri yenye itatuweka pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wale wenye bado tuko mtatuona.
Yeah.
Natumai hawa watu wetu watafanya bidii, hata kama wanaweza kuleta Salapata kutoka huko Kongo, walete Jose kutoka huko TZ, walete hawa watu wote pamoja.
Yeah, tutakuwa. Yes. Yeah.
Labda ndio mwanzo wa kuona vile tunaweza kushirikiana pamoja tufanye kitu.
Yes. Yeah. Nyimbo ambazo ulizipigia animation unaweza tuambia tena ni gani na gani na gani kwa pale studio kwa recording?
Katika nyimbo za Limpopo ni kadhaa.
Yes.
Kuna hiyo Christina baba mama kuja tucheze sasa na wana wa Limpopo. Haya, Fredi Afune nafikiri wengi mnaijua ya Limpopo oi Musa Juma yoyo Sande Asweda yule wenu.
Aha. Ehe. Eda. Ehe.
Alafu hiyo mambo ya animation haikuishia hapo tu kwa Musa Juma.
Yeah.
Baada ya hapo nikafanyia John katika nyimbo zake za Osiepe.
Aha. Oh. Aha.
Baada ya hapo nikafanyia Steve Karabi.
Aha.
Steve Karabi si unamkumbuka yeye aliimbaga pale Leni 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 heri tuachane.
Yes, it was Bella. Lenny, yeah. Chani. Aha.
Baada ya hapo nilifanyia Alipesa nyimbo zake zile Awol Mayenga, Suzi Suzana.
Yeah. Aha. Oh. Na wengi, kabla tumalizie, nimekumbuka wengi walikuwa wanatarajia wakati band members walibaki after kifo cha Musa, wengi walitarajia ya kwamba mtaenda mfanye na John kwa sababu hiyo wakati ni yeye alikuwa ameshikilia rumba sana baada ya Musa. Kwa nini hatujaona watu wengi sana wa Limpopo kwenye BV Band ya John Junior? Amewatafuta ama ni nyinyi hamjatafuta ama mambo imekuwa namna gani?
John kusema kweli hangeweza kufanya na sisi watu wenye tulikuwa Limpopo.
Aha, kwa nini?
Kwanza circumstances za John kutoka Limpopo zilikuwa controversial.
Aha.
Yeah. Alafu kuna vile pia alijua na at least si for his comfort angependa kukaa na watu wenye tunajua ndani ya nyungu kama mimi, kwa sababu I will definitely question him.
Yeah. Yeah.
Hey, John bwana, naona mambo ina na pia mimi suni tungekosania hapo tu.
Inaenda. Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hivyo
Oh. Ukisema mambo ilikuwa controversial, nini mlikosana na band members ama na what happened?
no, ilikuwa controversial hivi kidogo, vile alitoa hiyo nyimbo ya Nyasakwa
Mm. Aha. Alitoa akiwa Limpopo bado?
akiwa Limpopo, na mimi ndio nilienda na yeye
Aha. Oh, kwa studio.
sasa kidogo mimi I was some like sort of freelance, sikugombanishwa pale sana, kwa nini umeenda ukarapi ukaimba na John Junior mkatoa nyimbo sikuona nikigombanishwa, lakini John kuna vile ilianza kukua maneno, oh, ati akiimba na Musa haimbi vizuri, haimbi na ile gusto.
Mhm. Yeah. Aha. Yeah. Aha. Ile moral. Yeah.
Sasa ameimba nyimbo yake, ona vile ameimba.
Ehe.
So tu mambo tu kama uto tu.
Oh.
Mambo hivyo hivyo tu, hataki bend, inaonekana tu hataki bend, wacha tu tumsimamishe.
Aha. Yeah. Yeah. Oh.
Yeah.
So ndio maana ni kama hangekuwa comfortable na hii band ya.
Angekuwa comfortable na
Mm. Na wakati alitoka, alitoka na mtu yoyote Limpopo? Ama alienda tu akaanza kutafuta watu wake tu?
alienda tu. John alienda tu kando. Watu wa Limpopo walikuja kumjoin baadaye ni Vasca.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa naenda hata saa hii nikienda kwa bendi ya John Junior mimi na perform tu hata bila kunilipa.
Yeah. Yeah.
Naenda tu na bwana, najisikia ni perform.
Mm.
I feel like I have to unleash some spirit here.
To sing. Yeah.
Nita perform tu kwa sababu sina sijui intention yoyote ama na hata yeye mwenyewe pia ananijua.
Uh-huh. Yeah.
Naenda tu na perform.
Mhm.
Na sikukuwa na ile nia ati nataka ni join ile band. Why? Kwa sababu nilijua nita displace watu wengi.
Uh-huh.
Hata kama mtu hataki kukubali hiyo ukweli, nita displace watu wengi.
Yeah. Uh-huh.
Mimi nitaimba na John vizuri, tutacombine kwa sauti, mimi nitarap.
Mhm. Yes. Animation.
Mimi nitaimba Lingala, nitaimba Kiswahili, nitaimba Zilizopendwa, nitaimba Kiluya, nitaimba Kizungu.
Yeah. Mhm.
Sasa niliona badala ya
Wachie tu waendelee na shughuli yao.
acha tu waendelee. Na tena namna hiyo tu.
Wow. Wow. Tukimalizia, can you talk to your fans, those who have supported you all this time and wenye wamekuwa tu team yako ya Sande Asweda, the animation champion.
Yeah.
Yeah.
Sasa my fans, watu wangu, mimi kama Sande Asweda ndio huyu hapa, niko hapa na nyinyi bado tu, mimi ni the brand Sande Asweda.
Mm.
Wale wanaweza kuni overbrand ama kuni rebrand, I welcome you.
Mm.
Niko na nyimbo zangu, niko na my compositions katika Dholuo, niko na compositions katika Kiswahili, niko na compositions katika Kiluya.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Yeah. I have the ability to organize people, yeah, to assemble them, to perform.
Yeah.
Only ukinipa contract, Sunday come perform here for these 2, 3, 4 years contract, you will see me.
Yeah.
Nitakuletea wanamuziki hapo wengi, niko na connection ya marafiki zangu kutoka Congo, tunaweza kujiorganize, tafuta guitarist moja, mbili, tatu, waimbaji hapa Kenya.
Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo Sande Asweda kama the band manager, the band leader, the band director, I can still do it chini ya
Mm. Yeah. Usaidi wao.
usaidizi wenu.
Yeah.
Ya, na pia kushirikiana na watu wengine pia niko presently na perform chini ya Afrongoma Band.
Yeah. Uh-huh.
Yeah, you have to be somewhere to go somewhere.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hivyo for wale wanajisikia wanaweza kuni contract somewhere to perform, try me.
Yeah. Yes. Mhm. Yeah.
Can try me.
Mhm.
Yeah, mimi na perform vile nimesema, na perform nyimbo za Kijaluo.
Mm.
Na mnajua naweza imba nyimbo za Limpopo vizuri.
Yeah. Mhm.
Nilirekodi na John, I can stand na niimbe hizo siepe yake.
Yeah. Mhm.
Nimerekodi na Madanji, nimerekodi na Awol Mayenga, nimerekodi na Jamnazi.
Yeah. Yeah.
So you can see the mix yenye naweza kuleta.
Yeah.
Apart from ile tu originality yangu, Pia niko na hiyo, mimi nilikuwa mtu wa Jamnazi.
Yeah. Yeah.
Ongoro tutaimba tu hizo ninio, tutapatana, tutagongana na tutaelewana tu.
Yeah. Yeah.
Lakini najua hatuwezi fika hapo.
Yeah.
Yeah, naweza kuimbia watu Limpopo, naweza kuimbia watu John Junior, naweza kuimbia watu Madanji.
Lingala.
Naweza kuimbia watu nyimbo zangu, naweza kuimbia Zilizopendwa, Kiswahili, manyimbo za Kiluya, Lingala niko sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mzee bado niko tu pale.
Yeah. All you need is their support. Yeah. Wow.
Yeah, I'm still jogging.
Asante sana Sande.
Nashukuru.
Tunashukuru sana na kwa muda wako and we wish you all the best in everything that you do. Sisi pia tukiendelea na story yetu ya Musa Juma, we hope that sasa tutakuwa tunakutana na in more and more occasions, and of course if anything happens we'll always be there to work together, tusonge pamoja. This is now our family.
Asante.
Asante sana. Thank you so much.
Asante sana.
Tumalizie na animation moja bwana.
Oh, hii ni mpya hii nilifanyia Olu Mayenga.
Eh? Ehe.
Eva, siku ikikwendea sawa vile inatakikana. Take time bwana, shukuru Maulana. Si kwa uwezo wangu haya yote ninayoyafanya ni kwa uwezo wako wewe Mungu tu, wewe Mungu. Hata nikikumbuka naanza kwa kusema tu asanti Mungu asanti sana asanti Mungu.
Wow. Asante sana. Thank you so much Sandy Aswela and to everyone. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.